Sema nimebarikiwa. Sema tena nimebarikiwa. Sasa neno la Mungu linaendelea kusema hapa, Mungu alivyowabarikia aliwaambia zaeni muongezeke, na nitakuwa na session maalum ya kuelezea habari ya kuongezeka, mkaijaze nchi na mkaitiishe. Kutiisha nchi. Huwezi kutiisha kitu kisicho na sauti, kisichokuwa na utashi. Ina maana nchi inao utashi, inaweza kukataa au inaweza kukubali. Wewe umepewa uwezo wa kuitiisha. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mfalme. Ukitaka kujua ulivyookolewa ndivyo ilivyofanyika. Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 mstari wa 10 amesema nao wanamiliki juu ya nchi. Wanamiliki kwa sababu wao ni wafalme, na wanamiliki kwa maana nchi wanaitiisha, inaenda wanavyotaka, haiendi inavyotaka yenyewe. Mambo yataenda unavyotaka wewe. Sasa namalizia kwa somo la leo, lakini tutaendelea kwa sababu sijamaliza. Tutaendelea siku nyingine. Kesho uwahi saa 11 kasoro 10 tutakuwa nazungumza vitu hivi. Katika kitabu cha Warumi neno la Mungu linasema maneno yafuatayo. Fungua Biblia yako Warumi sura ya 10. Nataka tuwe tunasoma kabisa kwa sababu watu wengine wanakuwa hawajaona kama maandiko yasemavyo. Katika kitabu cha Warumi sura ya 10 Biblia inasema hivi, mstari wa 9, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Hapa kumetajwa mambo mawili, ukiamini moyoni, halafu ukikiri kwa kinywa. Dini inatuambia wewe acha tu, kama umeokoka si tutajua, sisi ndio tutakaosema umeokoka. Ni dini ndio inavyokufundisha. Lakini mchakato ukamilike, unaamini moyoni, halafu unakiri kwa kinywa. Unavokiri kwa kinywa ndio unaokoka. Na wokovu, uponyaji inclusive. Unaamini moyoni, halafu unakiri, unapata uponyaji. Wale ambao huwa wanangoja mpaka wajisikie wamekuwa wazima, mara nyingine huwa hawaponi. Ni lazima uamini moyoni, halafu ukiri kwa kinywa chako, mimi nimepona. Ndivyo ilivyo na kwenye mafanikio. Amini moyoni. Na ndio maana tunaomba. Unaamini kwa sababu unaomba. Usingekuwa unaamini, hutakuwa unaomba. Unaomba nini? Na maombi yako wakati mwingine sio maombi ya ombaomba. Kila siku nimekuwa nikisema maombi yetu sio maombi ya ombaomba, saidia maskini, Mungu shati sina, yani ungenihurumia. Hapana, umeambiwa wewe unatakiwa tu kutengeneza mambo yako na Mungu. Yeye ni baba na wewe ni mwana. Unatumia mamlaka ya baba kutamka unayoyataka yawe. Yale uyasemayo unapoomba yamekuwa yako. Hausemi hivi, Mungu huyu anaumwa sana, atakufa, akifa hata mke wake nani atamtunza? Hapo hujaomba anavyotaka Yesu. Maana yale uyasemayo ndio yatakayokuwa. Kwa hiyo unaombaje? Wewe ni mfalme, unaamuru, unasema kutakuwa na amani kwenye hii nyumba. Asante Mungu kwa kuwa umenipa mamlaka, na kwa sababu ya mamlaka hiyo natamka nyumba hii kutakuwa na amani kuanzia leo, kwa sababu yangu mimi, katika jina la Yesu natamka kuwe na amani hapa. Natamka kuanzia leo wateja wawekwa na jaa hapa kwa jina la Yesu. Haukai katika hali ya kuwa kama vile wewe ni ombaomba. Wewe ni mtoto wa baba na umepewa mamlaka ukazimiwa, una administrate.
Unasimamia kwa niaba ya Mungu mwenyewe juu ya dunia hii. Yale uyasemayo ndio yanayotokea. Wanangu hawa ni watumishi wako. Natamka kwa jina la Yesu, fulani atakuwa mwaminifu kwa sababu tayari ndivyo ulivyonipa, ni mtoto mzuri uliyempanga kwa ajili ya ufalme. Haulilii kwamba oh, huyu mtoto sio atakuwaje, ameshakuwa malaya, sijui itakuwaje, Mungu nihurumie. Unadhani hivyo ndivyo na Mungu atafanya? Mungu haangalii machozi yako kwa namna hiyo, wala Mungu hahurumii watu. Nakwambia tena, kama Mungu angekuwa anahurumia watu wengi sana kule hospitalini wangekuwa wanapona, kwa sababu anatia huruma. Lakini anangoja watu watakaosema kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Mungu anaachia uweza wake. Kabla ya hapo uponi. Hivi mnaelewa ninachokisema? Maana mnaniangalia kama vile naongea sijui nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeelewa kwa nini umekuwa unaomba hufanikiwi? Kwamba ufanikiwe unabaki kuwa hapo hapo, na sana sana unarudi nyuma. Maisha yako yamekuwa hoi zaidi kuliko hata jana, kwa sababu unavyoomba kwanza huamini kama ulioyaomba yametimia. Kama unajua unayoyaomba yametimia, ukiwa nyumbani utasema vinginevyo. Hutafika kwa mke wako useme biashara yetu mwaka huu sijui, yaani kwa kweli sijui. Husemi hivyo. Umeshaomba, unasema Mungu wangu mwaka huu ananifanyia mambo ya ajabu. Unajua ile nyumba nilikuwa nimeshaacha kujenga kwa sababu tulikuwa hatupati faida. Sasa nitaimalizia mwaka huu, naimalizia kwa sababu naona kabisa mkono wa Bwana juu yangu. Hivyo ndivyo anayejitambua kwamba anatawala pamoja na Kristo. Hebu sema amen. Sema tena amen. Umekuwa na feli masomo, umemwomba Mungu, unasema mwaka huu ni A tu ndio nitakuwa naleta hapa ndani. Mama, takuletea A. Baba, naleta A. Una kaka, unamwambia kaka, naleta A. Dada, naleta A. Na unavyokuwa kwenye maombi usemi angalia sasa nimeshawaahidi wale, ikitokea nitaaibika. Mungu, Mungu msaidie mtumishi wako asiaibike. Hayo sio maombi, na Mungu hatendi. Ila unasema asante Baba kwa sababu umegusa kichwa changu, sasa kimekuwa kinaelewa sana. Roho kama iliyokuwa kwa Danieli iko ndani mwangu, na mwaka huu natengeneza A2 kwa sababu ya mkono wako ulio hodari ulio pamoja na mimi. Asante Baba kwa jina la Yesu. Hayo ndio maombi unayoomba. Na ukishamaliza kuomba, mazungumzo yako hayako kinyume na hivyo. Mazungumzo yako yako sawasawa na unavyoamini. Mimi siko pamoja na maskini. Umeshaniondoa kwenye majina, orodha ya watu maskini. Mimi siko kati ya waliolaaniwa, ulishaniondoa kati ya hao. Nimebarikiwa kwa damu ya Yesu. Mauti yako ya msalaba imenipa maisha mapya. Wewe unadhani ukiwa unaendelea kusema mimi nimelaaniwa, ukoo wetu umelaaniwa, sasa navunja, navunja, ndio unadhani ndio utafanikiwa, ndio unaendelea kujikandamiza huko. Amka, sikiliza, ni neno la mwalimu wa neno la Mungu. Nakwambia hivi, wewe sema hivi, mimi nimebarikiwa na damu ya Yesu imenitakasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siko chini ya laana yoyote. Roho wa Mungu yuko juu yangu na maisha yangu yamebarikiwa, na ardhi ambayo nimenunua iwe yangu, ambako ndiko nalima, imebarikiwa. Hata kama jana ulikuta nguruwe amemaliza mazao yako, husemi kwamba oh, Mungu ndio nimeelewa, ndio ile laana ya mababu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Laana ya mababu wapi? Wewe toka ulivyookoka, neno linasema kabisa usingepewa Roho Mtakatifu kama ile laana bado iko juu yako. Umepewa Roho Mtakatifu uthibitisho kwamba laana iliyokuwa juu yako haiko, una baraka ya Ibrahimu. Simama tuanze kuomba. Mwongozo wetu siku ya leo, tunaomba juu ya amani ya kimungu ikawe juu ya maisha yetu. Kwa hiyo utakwenda kuomba, na unavyoomba kisehemu kubwa iwe kipengele cha shukurani ya kwamba ndivyo ilivyo. Mungu wetu ni amani yetu.
Kwa hiyo amini, tamka amani. Na mahali ambapo unaona kwamba kuna vitu haviko sawa, ving'oe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tayari nimeshakuibia dakika 10, lakini tuombe vizuri pamoja. Wale ambao hawana mwongozo, najua wale pale hawana mwongozo wapewe mwongozo. Kama huna mwongozo, nyosha mkono wako juu. Sio kwamba umeusahau nyumbani, ili ulikuwa hujawahi kuja na ndio umekuja leo. Nyosha mkono wako. Wasio na mwongozo wapewe. Wasio na mwongozo wapewe. Ingawaje kwenye mtandao tunao,